Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari kubwa, habari ya moto ambayo siku ya leo imetrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Ebana, kumetokea ugomvi mzito katika familia ya Diamond Platnumz, na ugomvi huo ni kati ya Mama Dangote pamoja na msanii Zuchu. Tumeshuhudia baada tu ya Zuchu kujifungua, familia ilikuwa vizuri, Mama Dangote alienda kumsalimia Zuchu na mpaka dakika hii tunavyozungumza Zuchu anaendelea vizuri, yupo kwa mama yake Khadija Kopa, anakula uzazi wake, hana shida ya aina yoyote. Sasa Mama Dangote siku ya leo ebana amezungumza jambo la tofauti sana na imeonekana wazi kwamba ni ugomvi ambao unaendelea kati yake pamoja na Zuchu. Na jinsi ambavyo Mama Dangote amekuwa akizungumza, kuna namna fulani hivi imetuonesha Mama Dangote anataka kununua ugomvi, yani anataka yeye na Zuchu waendelee kugombana. Na ukiangalia tayari mambo yao yalishakuwa sawa, walishawekana sawa, wakawa wanacheka vizuri, wanafurahi vizuri, na hata tulipomuona Mama Dangote na Esma wamefika hospitali kwa ajili ya kumuona mjukuu wao, basi ikatuthibitishia wazi hakuna ugomvi tena kati ya Mama Dangote pamoja na Zuchu. Nataka nikuoneshe ugomvi umekujaje kujaje na nini ambacho kimesababisha tena Mama Dangote wapishane kauli na Zuchu ambaye ni mkwe wake. Kitu ambacho kipo mezani kwa dakika hii na kitu ambacho kimemkasirisha sana Zuchu ni pale ambapo Diamond amempa taarifa Zuchu kwamba huyo mtoto ni lazima aitwe jina la mama yangu, kwa sababu tunakumbuka hata kile kipindi cha Zari, Diamond Platnumz alimwambia Zari nataka Tiffah aitwe jina la Sandra, lakini ikashindikana kwa sababu Zari aligoma. Sasa awamu hii pia kitu ambacho kilishatokea kwa Zari kimekuja kutokea tena kwa Zuchu. Unaambiwa Zuchu amegoma mtoto wake kuitwa jina la bibi yake Bi Sandra, huyu Sandra ambaye ni Mama Dangote, jambo ambalo limemuuzi sana Mama Dangote na limemkwaza. Lakini ukiangalia kwa kipindi kile Mama Dangote alikuwa anahamudu Zari na alikuwa ni mwanamke ambaye au mkwe wake ambaye anampenda sana, na ndio maana hakutaka kugombana naye, alikubaliana naye. Lakini ukifikiria scenario ya Zuchu, kwa Zuchu imekuwa tofauti kwa sababu kuna namna fulani hivi Mama Dangote moyoni kwake tu Zuchu huaga hayupo, na ndio maana Zuchu alipokataa jina la Mama Dangote, Mama Dangote amemjia juu siku ya leo na kusema kwamba kama Zuchu atakataa mtoto huyo kuitwa jina la Sandra, basi yeye hatomtambua huyo mtoto kuwa kama mwanafamilia wa msanii Diamond Platnumz, kitu ambacho amekizungumza kibaya sana na watu wengi sana wamechukia na kuonekana kwamba hivi Mama Dangote anajichukulia nani? Kwa sababu ukiangalia mtoto ni baina ya baba na mama, baina ya Diamond pamoja na Zuchu, wao wawili ndio wanatakiwa wakae wakubaliane mtoto wetu aitwe nani na kwa sababu gani na jina hili lina maana gani. Lakini yeye Mama Dangote amekuwa akilazimisha jina lake waweze kupewa wajukuu zake, jambo ambalo ukiangalia kwa karne hii wazazi wengi hawapendi sana majina ya kurithi, kitu ambacho pia Zuchu na familia yake yote Khadija Kopa na familia nzima ya Zuchu imegoma na kudai kwamba majina ya kurithi sio majina mazuri, ni heri tu watafute jina lingine. Lakini ndo kama hivi Mama Dangote amegoma na kudai kwamba huyo mtoto asipewe jina lingine zaidi ya Sandra. Mpaka dakika hii haijaeleweka itakuwaje kuwaje. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.